Mwanangu, hivi sasa hivi ni mchana saa 6 ndio sasa hivi unaenda misere aina gani ya kikazi ama misere mitaani?
Sasa mzee yangu sasa hivi saa 6 hiyo utaenda upate kazi wapi?
Kwa hiyo kule kuna kazi za aina gani za saa 6?
Hamna, mimi naenda tu kuzurura, baadaye narudi nyumbani.
Sasa hivi unazungumza kwamba unaondoka kwenda misere mitaani. Ina maana kwamba sisi tunasaidiwa nini? Lishe nyumbani hakuna.
Sasa wewe mzee, maisha ya hapa nyumbani wewe unayajua. Mimi nitafanya kazi gani ndio nipate hela?
Wenzio wanafanya kazi na wewe unaishi hapa nyumbani kwenye jumba langu, hata kibanda hauna, hata cha kuku. Je, ina maana sisi tutaishi katika maisha gani? Wewe ndio mwanangu, nategemea kwamba wewe ndio unilee, sio kwamba mimi nikulee. Sasa mimi nitalewa na nani? Japo wewe ndio mwanangu, ni mtegemezi.
Mzee, mimi natoka bana. Yaani mambo yako malizaki hata kuongea. Yaani bwabwaja bwabwaja tu, maisha maisha mimi. Maisha yenyewe nashinda kuyatupa.
Huyu mtoto umri aliyokuwa nao huo, ina maana kwamba nimebadilishiwa jini ama nikuwa ni mwanangu? Ananijibu hivyo kwamba naenda msala, anakwenda na time zake. Basi tu Mungu saidia.
Tunafanya siku moja tu, haturudii tena, tunakuwa matajiri wa kudumu. Kwani shida iko wapi? Kubali basi mdogo wangu.
Sitaki, nikubali nini? Sitaki. Nimeshindwa kufanya na boy wangu huko mtaani, nije kufanya na wewe kaka yangu. Umefyetuka akili au umechanganyikiwa? Hii? Wewe endelea. Kama umekosa la kuniambia.
Sikiliza,
Ah, dada, karibu.
Asante. Za jioni.
Nzuri tu.
Poa.
Naona mnauchi movie.
Yeah, tunaangalia muda kwa hiyo.
Kuna dada yako.
Yeah.
Iko ndani.
Okay, dada.
naomba unisikilize kwa makini. Mimi nakuahidi sawa, tutakapofanya ni mara hii, haturudii tena, na simwambie mtu mwingine yoyote, na hata wewe usimwambie mwingine yoyote. Tunafanya kwa faida yetu, na kuahidi nitakununulia kile utakachokuwa unataka, kwa sababu kakako nitakuwa na hela. Hatutoishi tena kwenye nyumba kama hii, tutaishi kwenye nyumba nzuri, tena ikiwezekana kwenye ghorofa kabisa. Kwani shida nini mdogo wangu?
Sitaki, sitaki, sitaki. Ukirudia sasa hivi naenda kukushtaki kijijini.
Sasa mdogo wangu, ya nini yafikie huko? Haya ni masuala yangu mimi na wewe. Alafu hasa wa kijijini wanajua maisha tunayoishi hapa.
Penda bana.
Pia.
Uzuri wako ni hivi. Jua.
Baby bwana, unanifurahisha.
Nakupenda sana mpenzi.
Unanifurahisha kweli babao.
Kweli.
Nakupenda pia.
Mungu hakukosea kunikutanisha na wewe, mtoto mzuri, eh? Ni aje? Eh? Bibi, nikuulize kitu.
Niulize.
Unajua hapa duniani sisi ambao tunakuaga na pesa, unaweza ukaamka asubuhi ukakuta labda umeibiwa kila kitu, umekosa hadi pesa.
Eh.
Kweli baby, utanivumilia kweli?
Ah, wewe babangu, mimi sipo kwako kwa ajili ya pesa. Mimi nakupenda ukweli ukweli.
Haki ya nani?
Yaani hata kama ukishuka kimaisha, tutavumiliana tu.
Unaweza ukanisaidia hata kama nikiwa na shida. Unajua hela ambazo umebeba kwangu nyingi sana, labda unaweza ukanivumilia nikishuka kimaisha, unaweza ukanisaidia hata kama nikuomba 100,000.
Ndiyo, nitakusaidia, si unajua tena.
Wewe utakoma. Unajua kabisa.
Wewe naye bwana. Utaniwi. Hebu cheka basi kidogo.
Kumbe ulikuwa unanitania alafu kaka mambo yako.
Nakutania bana. Tania bana.
Kumbe kuniambia tukafanye.
Sasa nawezaje bana kufanya hayo?
Wewe sema unawezaje?
Ninapokupenda mdogo wangu, siwezi bana kufanya hivyo. Ah, wewe unanichukuliaje wewe?
Matani yako haya sasa yamezidi.
Sawa baby. Sasa Alafu mimi baada ya kama siku 5 hivi nataka nisafiri.
Nataka safari ndani.
Nataka niende Dar.
Ah, okay. Sio mbaya. Tutaendelea tu kuwasiliana, tutakuwa pamoja.
Au tuende wote baby.
Hapana.
Sasa mdogo wangu, mimi kwa nakutania bwana. Sawa? Usifikirie kwingine. Mimi nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakupima kama mdogo wangu ushakuwa kama una akili. Sawa? Kumbe nimekuwa una kitu. Wewe una kitu, kafika mbali sana mdogo wangu. Hebu gonga tano kwanza. Si unajua ninavyokukubali?
Sana. Na wewe nawe upunguze basi matani mengine.
Kwa nakutania bwana. Yaani nimekosa wanawake huko mpaka nije nitoke naye mdogo wangu.
Haya bwana, mimi ngoja nitoke. Ndo hapo.
Hii nimelaaniwa.
Mimi ngoja niende bwana.
Hamna noma bwana.
Haya sawa.
Siwezi kukubali na sipo tayari kuendelea kuwa maskini. Hapa njia ni kurudi kwa mganga, hawezi kunipa mbinu mpya ya kufanikisha jambo langu. Anakataje huyu? Shit.
Sasa sio vizuri, tutakula nini baby? Tukikuta miradi imeharibiwa na watu wanachezea chezea.
Okay.
Si unajua mambo ya vijana.
Sawa, mimi sina pingamizi na wewe. Nenda tu. Alafu Mai, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
So, unafahamu pale kazini kwangu saluni.
Okay.
Saluni kwangu yani kuna baadhi ya vitu havipo pale. Na wadada wengi wanakuja wanakosa vile vitu wanavyovitaka. Nataka niweke sehemu ya kufanyia kuna kuscrub.
Ah, najua baby shida ni hela tu.
Umejuaje ni Mai?
Shida ni hela hapa, hamna kingine.
Nani hela?
Kwa ulikuwa unahitaji kama shilingi ngapi?
500,000 tu.
500,000. Ah, mbona hela ndogo.
Utahitaji tu 500,000.
Sasa baby labda nikazani hata milioni 2, 3, 5 hivi.
Yaani 500,000 tu babangu. Yaani mimi na hivyo tu.
Kuhusu hilo usijali.
Sawa, nilikuwa nataka tu kukukumbusha hivyo. Nilikuwa nataka tu kukukumbusha.
Sina bako ile ile ambayo unatumia hela.
Hiyo hiyo tu namba yangu.
Kutumia milioni 1.5 hapa eti.
Haya baba.
Sawa.
Baby, sasa yuko hapa.
Huo muda wote sasa hivi ndo unajileta unajibebisha baby. Kumbe kwa nimekusubiri muda mrefu, ulikuwa wapi?
Sema wewe umepiga zamani lakini mimi nilikuwa na nani. Sema nilikuwa
Nimepiga zamani wapi? Yaani hata wewe kwa kunichelewesha mimi na kazi zangu kwa nimeacha nimekuja kujisimamisha hapa kwenye mti. Mimi kenye kimenileta hapa nimekuita. Nataka ile hela yangu ile yenye nilikwambia.
Sema baby umepiga simu lakini unajua nakula nyumbani wameshanivuruga tayari. Mzee naye ananivuruga ananichanganya hata sielewi. Hapa mimi hapa sina hela. Ndio nimetoka zangu hapa.
Sasa
Hata
Tumia baby hapo. Hivi kweli kutoa milioni 1.5 unaweza ikawa kama milioni 1,600,000 eti? Na kutumia mpenzi hapo. Angalia hapo.
Nimeiona babangu. Nimeiona.
Ah, usijali. Ni hela ndogo sana kwangu mpenzi.
Nimeiona.
Usiwe na hofu.
Yaani kwa kifupi tu mimi nakupenda, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Hamna kitu ambacho sijui kwako. Na wewe pia unajua kila kitu.
Nakupenda.
Kwa mimi nakupenda. Wewe ndio kila kitu.
Asa Mai, ngoja nikwambie kitu.
Sawa.
Leo unanipeleka kwenu.
Kwetu. Usijali mpenzi, sawa?
Sijali nini, sijakuelewa.
Usijali, usijali, mimi nakupenda sana. Yaani usiwe na shaka yote, hata kama nikiwa nimetoka usije kusema kwamba sijui, mpenzi wangu sijui ana mpenzi mwingine.
Kwani mimi Mai waga na shaka? Mimi sina shaka na hata kidogo.
Ila wewe nahisi unanicheat wewe.
Hata hakuna kweli.
Hebu niangalie.
Nakuangalia. Mimi sikucheti.
Kweli? Kweli.
Nakupenda.
Ah, nakupenda pia.
Chua.
Nakupenda sana mpenzi.
Nakupenda pia.
Sawa mangu. Ukipata shida yoyote ile, wewe nitafute tu.
Nitakutafuta. Mimi tena ni simu moja tu.
Hata kama nikiwa Dar, hata kama nikiwa Zanzibar, wewe nitafute.
Popote pale.
Maana unajua mishe zangu kwa kesho nipo kesho sipo.
Afu unajua mimi sipendi sana watu kukusumbua sumbua, sipendi. Ndio maana muda mwingine tu nikiwa na shida zangu nakaushaga tu.
Usiwe hivyo. Nani atakusaidia mwingine tofauti na mimi mpenzi?
Najua, lakini waga sipendi kukuchosha.
Unajua sipendi hapo kuna wanaume labda unaweza kukutana na mwanaume anakupa 20,000 ya nini sasa? Anakupa 30,000, 10,000 ya nini?
Alafu sikiliza mimi nikwambie. Ni jana nilikuwa nimeenda mjini.
Yaani wewe bwana, mimi nashindwa hata kukuelewa. Yaani mimi kila hela yenye nakuomba hauna. Nikombe hela, nikombe hata 5,000 hauna, 10,000 hauna. Kwa hiyo kila siku hauna hela tu. Sasa unataka mimi nihudumiwe na nani? Au unataka hadi nguo za nani ndio namuomba kaka yangu?
Sikilizie kwa mazingira ambayo mimi nimekwambia, nimepiganisha siku mbili. Sio uliniambia siku mbili, nilikuomba siku mbili. Kanipa siku mbili. Siku mbili nimepiganisha mzee pale, hali yake sio nzuri kabisa. Sawa. Kwa hiyo nimempa matibabu pale na hali ya pale nyumbani, si unajua haiko poa.
Nilipita pale mjini niliona nguo nzuri. Unajua nzuri? Nzuri. Nikaenda kuulizia wanauza 200,000 pamoja na kikoba chake.
200,000.
200,000.
Usijali mpenzi.
Kweli?
Kwa hiyo unataka ukanunue leo leo au siku nyingine?
Ah, sasa hivi tu sio mbaya.
Sasa hivi. Usio na shida, ngoja nikupe hapo 300,000. Kanunue. Maana wewe nakupenda sana.
Bwana mimi hata sikuelewi. Yaani kila siku nakuomba hela unaniambia hauna hela. Nikikwambia naomba hiki unaniambia hauna hiki. Mimi cha kufanya kila mtu tu afanye mambo yake. Nimekuvumilia vya kutosha.
Mbona unapanic?
Unaniambia mambo ya wazazi. Sasa mimi mambo ya wazazi wako ya nini? Mambo ya wazazi wako hayanihusu. Mimi nimekuvumilia, nimekuchoka. Mimi nimekuvumilia, nimechoka. Yaani kuanzia leo bora mtu kila mtu afanye mambo yake.
Mbona unapanic hivyo?
Hamna, mimi sitaki. Yaani mimi nimekuvumilia, nimechoka. Wewe kila siku kila siku.
Kwani shida nini? Shida ni hela tu.
Shida nini? Utaelewa shida, ila mimi usione nifuatilia kuanzia leo. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu huko baba. Pita hivi.
Anifa, Anifa, Anifa. Sasa mambo gani hayo unafanya wewe? Eh? Shida nini?
Kwa hapo mpenzi wangu angalia, sawa?
Tayari.
Tayari.
Ushatuma.
Tayari.
Tuma.
Hayo kwangu ni mambo ya kawaida.
Nimeona hii hapa, hii hapa. Asante babangu.
Sawa.
Napenda sana.
Haina shida, mimi nakupenda sana.
Nitaenda nikachukua ile nguo, nitavaa, nitapendeza.
Sawa. Alafu utakuja nao nikuone.
Ndio, nitapendeza kweli.
Sio niambie kwamba kuna nguo naenda kuchukua, alafu nisiione hiyo muda. Tunakosana.
Kweli, naenda kuchukua sasa hivi au nimpigie? Au nimpigie?
Siku yani nikirudi da nikute na hiyo nguo umevaa.
Ah, niwepe. Yaani ni kali, ni kali, yaani ni mtoko.
Nikikuita uje nayo. Kweli.
Ni kali sana.
Mimi sitaki nani kuteseke.
Sawa, nakupenda.
Nataka kila shida ukipata mimi nakusaidia.
Wewe nafurahi sana mambo nijali.
Sawa mpenzi wangu.
Yaani siwezi kukuacha. Yaani sitamani hata dakika moja nikupoteze.
Sasa siku nikijua umenicheat.
Na kila kitu. Yaani yote haki ya Mungu usiwaze, usiseme hivyo.
Ambaye kabisa nakuua nakuua.
Sipendi kusema hivyo.
Haya shida mpenzi wangu eti. I love you.
I love you too.
Yaani kisa pesa ndo unaondoka kweli mpenzi wangu? Pesa.
Karibu sana kijana.
Sawa mganga.
Unapenda kuja, mnataka mali.
Lazima nipende kuja kwako mganga.
Angalia usije ukatoa mizimu.
Haina shida mganga. Mganga, nina jambo zito sana kwenye moyo wangu ambayo inanisumbua kila siku.
Kijana, Niambie kijana.
Kila pakikucha mali zangu zinazidi kuporomoka. Sasa mganga, nashindwa kuelewa shida ni nini.
Tatizo lako nimeliona ni kubwa sana. Kumbuka nilikwambia yule mdogo wako hairuhusiwi afanye mahusiano ya nje, lakini mpaka sasa hivi ana mahusiano nje. Mdogo wako ana mahusiano nje,
Sawa mganga.
na hivyo itapelekea wewe kushuka chini sana kiuchumi.
Kwa mganga, ambacho kinaeteleza mimi hadi na yani nakuwa na katika hali hii, kwa sababu mdogo wangu tu anatoka nje.
Mdogo wako ana mahusiano nje ya kimapenzi na vijana wa sasa, vijana wa kizazi cha chini wana mali.
Dogo wangu. Chakula kitamu Naona leo hizi mboga za majani umejitahidi kupika.
sana.
Dogo.
Ehe.
Hii pilipili umezidisha mboga.
Tamu hiyo.
Tamu? Wewe uko sawa.
Kukomesha.
Kukomesha? Ulichoyo. Uchoyo tu.
Kukomesha.
Ulifikiri sitakula? Hata kama umeweka nyingi nakamua tu.
Niongeze nyingine?
We, nitashiba hapo. Alafu na meza.
Mimi sitaki. Mara mwezi. Wewe kila siku tukufokea watu wanakula.
Haya basi tuwe wote da.
Nimefika mimi hapo.
Kwa kudeka sasa nione.
Tamu.
Ongeza basi mboga.
Zimeisha.
Mdogo wako ana mahusiano na vijana wa mtaani na vijana wa kizazi cha chini wana mani. Baruza baruza hero. Angalia wasije wakam.
Sasa mganga, hapo niulize kitu kimoja mganga. Mganga, wewe ndio kila kitu. Kwa mganga, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu.
Kwa naweza nikamdhibiti kivipi pale mdogo wangu ili asiwe anatoka nje na wanaume wengine tofauti na mimi?
Kijana.
Ndio mganga.
Ni swali zuri sana umeniuliza. Napenda kukujibu hivi. Umeshindwa kumdhibiti mdogo wako mpaka ameamua kufanya mahusiano nje. Na nikisema nikupe dawa, unaweza ukamfanya akawa zezeta. Utampoteza.
Hapana, sitaki
utampoteza.
Sitaki nimpoteze, maana yule ndio furaha moyo wangu.
Hivyo basi, kama umepuuzia na hujafuata nilivyokuelekeza, inatakiwa unipe muda usiku wa leo niongee na mizimu, niulize mizimu. Utarudi siku nyingine.
Sawa mganga, sawa mganga.
Nitakupatia majibu mizimu imesemaje. Tunaelewana?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Baba. Nena baba.
Niambie. Sijajua umeniitia nini hapa shoga.
Yaani shoga yangu. Siku ile nimekaa nimefikiria, nimeamua tu nije yani unisaidie tu.
Usiniambie. Kome yani kweli?
Kweli Sikutanii.
Haunitanii? Mbona kama naota?
Sikutanii kwa maana mimi naona maisha yetu yanavyoendelea. Sielewi, nikasema bora tu niende kwa shoga yangu anisaidie.
Ulikuwa umeshachelewa. Unajua umeshachelewa? Nilifikiria nikakaa nikafikiria kwamba mdogo wangu vipi? Mimi nikadhani umeamua kukaa peke yako kivyo hivyo. Ila kwa sababu kama umeamua mimi nitakuzingatia basi. Kama unataka. Lakini usinitanie.
Mimi sikutanii.
Unajua siamini? Mimi siamini. Kweli.
Ukweli mimi nasema ukweli, mimi siamini.
Mpenzi wako?
Mpenzi wangu
Yaani na mpenzi na mpenzi. Ulikuwa unajitamia na mpenzi na mpenzi. Amefika wapi?
Ushamchiti.
Ushamchiti? Umemchiti nini tena? Au ushamchiti na mtu mwingine tofauti na yeye kutafuta?
Hamna, anajua mwenyewe.
Mbeko sana.
Yaani yule mkaka.
Acha. Costa nikwambie shoga yangu.
Shoga kidawa.
Kwa sasa hivi mwanamke anakuwa na mwanamume mmoja. Eti nampenda nampenda na mpenzi. Haya, yako wapi huyo mpenzi wako anakutimizia kila kitu? Ukimwomba 50,000 ya kwenda hata kufanya shopping, alishakupa. Hela lotion ndio kukaa kupauka. Lakini kwa sasa hivi umeamua kufanya maamuzi. Kuwa kabisa serious. Sio kwamba uje uniharibie mimi mipango yangu na isiti fresh. Umenielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa.
Usije kuzingua.
Mimi sizingui.
Mimi najipanga.
Wewe jipange, yani wewe mlete huyo.
Kwa hiyo baadaye inaweza nikakupigia simu usiku unatoka.
Utanipigia sana.
Unaweza? Wewe fanya mbinu zako kule kwa blaza yako. Kila kitu kiwe poa. Sije kuona. Ni wewe tu uliokuwa na kuona limbukeni.
Nitatoka.
Uhakika?
Uhakika upo.
Uhakika?
Uhakika.
Hebu nini mitoko unayo ya kutoka nini usiku au nikutafutie?
Mito ipo.
Wewe umeitoa wapi? Au nikutafutie mgeuka?
Ipo.
Basi mimi nitakuangalizia baadaye, naweza nikakupigia simu. Geuka vizuri kidogo.
Haya.
Naweza nikakupigia simu uje pale nani duka la kwa nani kwa Mangi pale. Umeelewa? Utaangalia angalia mitoko baadaye utakuja usiku, umeelewa? Nilikuwa nimeboeka kipindi huko da.
Kweli.
Nilikuwa nimeboeka kweli.
Nipo kwa ajili yako.
Ah, lakini unajua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Usijali mpenzi. Yaani mimi hata kama nikienda wapi, mimi ni wako tu.
Hadi ni hadi nimekonda na nimepungua. Kule ulikuwa upo.